Bana mtazamaji wa Shingo TV, leo ni siku nyingine na tumepata bahati pia ya kukutana na Mr. Pimbi, mmoja ya mtu ambaye kwa sasa anazungumza vitu vingi sana. Kwanza inakuwaje mzee?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwanza nikupe pongezi kwa kile ambacho unakifanya.
Nashukuru sana, tunaendelea kupambana.
Sasa hivi umekuwa ni msemaji bora kwa upande wa Rayvanny, kitu ambacho hakuwahi kutokea mtu wote kumzungumzia Rayvanny. Nataka nijue kwa nini umeamua kumchagua Rayvanny?
Mimi sijamchagua mtu na sio msemaji wake, ila isipokuwa mtu anapofanya vizuri sio kitu kibaya kumsifia. Yaani we Shingo ukifanya vizuri afu nikasifia nikaacha chaneli zingine, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu Shingo TV mnakuwa mmefanya vizuri. So kwangu mimi Rayvanny anafanya vizuri, so ni haki yake kustahili kupewa sifa. Kwa naona watu wengi wamekaa kimya, hawataki kuona kitu ambacho Rayvanny anakifanya, lakini mimi nimekiona naamua kumsupport. Sio kitu kibaya. So kwangu mimi ni support.
Tuseme kwamba huu ni mwendelezo kwa sababu tulianza kwa Harmonize, tumemzungumzia sana Harmonize kwa yale yote ambayo ameyafanya. Je, huu ni wakati wa Rayvanny au tunasemaje sasa hivi?
Huu wakati ni wa Rayvanny. Ni wa Rayvanny kwa sababu ukiangalia moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi 2022, hakuna msanii ambaye anafanya vizuri 2022 zaidi ya Rayvanny. Lakini pia kuthibitisha hilo ni kwamba hata ukichunguza record label yake inafanya vizuri. Mwangalia Mac Voice. Ukiniambia kizazi kipya kwa wanamuziki wanaofanya muziki mzuri, kizazi kipya, angalia kina Lord Music, angalia sio hao wengine wako chini ya Mlaganja na wengine wengine, hakuna msanii wa kizazi kipya ambaye anafanya vizuri kama Mac Voice. He's doing the best. Ndio msanii ambaye anaongoza kwa views na wimbo wake wanaenda. So unaweza ukaona Rayvanny amejipanga vizuri kuanzia yeye mpaka record label yake, hata ukiangalia ubora wa studio yake, gharama kubwa ya vifaa vyake Afrika Mashariki, hakuna mwanamuziki ambaye anamiliki vifaa kama anavyovimiliki Rayvanny. So nadhani ni wakati wake sasa, na hapa alipofikia anatakiwa kuendelea kushikilia hapa hapa. Na ukiangalia ni mtu ambaye anazidi kuvunja rekodi siku hadi siku. Kachoma gari, katoa kuchoma gari, kachoma nyumba. Baada ya hapo angalia kwenye ile video yake amestopisha safari za ndege, kwa sababu wasanii wengi unaowaona wote wanatumia private jet, lakini yeye katumia ndege ya abiria. Kasimamisha ratiba ya shirika la ndege. Sio mchezo. Hii video yake ilomshirikisha Marioo ni zaidi ya milioni 130 gharama. Hakuna mwanamuziki ambaye tumeshawahi kuona anafanya investment ya kwenye muziki wake kama anavyofanya Rayvanny. Sasa kwa nini mtu usimsifie? Kwa nini usimpe haki yake?
Hapo hapo kwenye kutumia gharama kwenye video zake, watu wanasema kwamba Rayvanny anatupiga zile pesa ambazo anatutajia sio kweli, kwamba sio milioni 1 kama hivyo ambavyo anasema yeye, milioni 100 kama ambavyo anasema yeye. Una nini la kuwaambia Watanzania?
Kwa mfano nakutolea mfano hesabu za juu juu tu. Sawa? Ile teza bado ni yote. Yaani imechomwa ikiwa bado ni mali. Sasa teza ni milioni ngapi? Achana na teza. Kwenda kwenye shirika la ndege, kustopisha safari ya ndege. Trip moja ya ndege unajua inaingiza kiasi gani? Trip moja tu. Sasa umeenda kucancel. Sasa watu wanaoongea ni watu ambao wanaongea bila kujaribu kuichunguza ile video. Ni vitu gani vimefanyika mle ndani. Umeelewa? So ndio maana wanaongea. Sasa wakiongea unawaacha. Nguo anazovaa Rayvanny ni expensive. Mtu ambaye ana design nguo za Rayvanny yuko Paris, Ufaransa. Ni designer mkubwa ambaye mara nyingi huwa anamdesignia Kylian Mbappe. Nakwambia watu wakubwa. Kylian Mbappe, mtu ambaye anamdesignia Benzema, designer wa Benzema na Kylian Mbappe ndiye anayemvisha Rayvanny. Sasa hebu niambie, nani ambaye unaweza kabisa nini kwenye swala kama hilo? Sasa ukiangalia tu kwenye mavazi, he's expensive. Achana na mavazi, njoo sasa anachoma gari, anachoma nyumba. So, kwa nini usikubali kwa milioni 100? Lazima ukubali.
Lakini pia kwenye kuchoma gari, watu wanasema kwamba wametupiga kwa sababu ile gari wanasema kwamba ilionyeshwa ambayo haijachomwa na iliyochomwa ni tofauti. Kwa upande wako pia unawaambia nini?
Sasa mtu anasema iliyoonyeshwa ni tofauti na iliyochomwa ni tofauti. Huyu mtu atakuwa chizi.
Gari kisha ungua, haiwezi kuwa na muonekano wa ile ambayo haijaungua. Haiwezekani hata siku moja. Yaani choma Karina hapa au Corona. Mimi nichukue teza, nichome, nikikwambia nilichoma Karina utakubali? Sababu ule muonekano wote unapotea. Mpaka uje umpate mtu ambaye ni mtaalamu kweli kweli. Kwa hiyo anayebisha unamwacha anabisha. Mbona wenzetu wanavyofanya wazungu, mbona hatubishi? Wanafunga mitaa, hata hapo tu South Africa. Watu wakishoot movie wanafunga mitaa. Wazungu kuchoma gari ni kitu cha kawaida. Sio tena, sio gari hizi za milioni 10 10, milioni 20. Wazungu wanaangusha mpaka private jet, wanaangusha mpaka ndege. Ni vitu ambavyo ni vipo, ila sasa kwa sababu anayevifanya ni Rayvanny, na kwa sababu Tanzania hii haijawahi kutokea mtu kwenye movie wala kwenye mziki akaja akachoma gari wala kuchoma nyumba au akakodi ndege binafsi. Ndio maana unaona wanabisha, kwa sababu ni kitu kigeni. Lakini mimi nakwambia amechoma Rayvanny vitu hivyo, kesho kutwa atakuja mtu mwingine, watu utaona wanaamini, wataanza kuiga na Watanzania wataamini, na pale ndio watakapogundua kumbe Rayvanny alifanya vitu vikubwa.
Ukiangalia ameanza kuchoma nyumba, saizi gari. Unahisi namna ambavyo video zake zinatembea YouTube, anapata ile pesa ambayo ametumia kwenye video?
Ni ngumu sana kujua namna ya mtu anavyoingiza pesa yake, kwa sababu wewe upo kwenye YouTube, elimu ya YouTube unaifahamu, sawa? You never know watu wanaotizama wengi sana ni wanatoka nchi gani. Umeelewa? Unaweza ukakuta mtu ana views milioni 2, lakini pesa iliyoingia ile views umepata Watanzania tu. Lakini mtu ana views 500,000, lakini wale 500,000 wanatoka India, wanatoka Pakistani, wanatoka, hatuwezi kuingiza pato sawa. Sasa wanaobisha unawaacha wabishe, lakini to me Rayvanny wale views unaowaona anaingiza pesa nyingi sana, kwa sababu Rayvanny anafuatiliwa sana nje ya nchi kuliko nchini kwetu, anafuatiliwa mno. Na kwa kuthibitishia hilo kwamba Rayvanny anafuatiliwa sana nje ya nchi na nchi za wenzetu kuliko hata hapa kwetu, angalia mtu kama Maluma, kwani hajawaona wanamuziki wengine hapa? Kwa nini amemfuata Rayvanny? Jason Derulo alikuja hapa, alimfuata Rayvanny, hajaona wasanii wengine? Kawaona. Kwa nini kamfuata Rayvanny? Anasikika kule, anaonekana, wanaelewa na wanapenda kazi zake. Umeelewa? Na kutajia nchi ambazo vituo vikubwa vya redio na TV vinapiga nyimbo ya Rayvanny: Ujerumani, Uingereza, Amerika, India, vituo vikubwa nchi hizi 4 na Israeli na kuongezea. Ni nchi karibu 5 zinapiga nyimbo za Rayvanny kuliko maelezo. Yaani wanapiga sawa sawa na sisi tunavyopiga Bongo Flava huko. Sasa unaweza ukaona ukubwa waliokuwa nao Rayvanny sio kiasi hiki wanachokisemea wao. Unanielewa? Mac Voice ana miezi 9. Miezi 9 Mac Voice. Lakini amepata mwaliko kwenda Korea, Japani na China.
Fanyaje?
Miezi 9 mwaliko tu kufanya tena VIP show. Mac Voice ana miezi 9 tu, miezi michache. Amepata mwaliko kwenda Korea, Japani, China kwenda kufanya VIP show. VIP show ambayo unakuta ni wale matajiri na viongozi wakubwa. Yaani mtu hapo anaingia na kiingilio cha milioni 10. Umeelewa? Milioni 5. Mtu ambaye ana muda mchache sana kwenye muziki kama Mac Voice.